Bahati na heshima ya kipekee kama Wanakasani, tumetembelewa na viongozi kutoka Wizara ya Kilimo, kutoka kwenye taasisi tofauti tofauti. Tunao watu hapa ambao wanashughulikia mbolea. Jamani, huku tunalimia mbolea, lakini mnataka mbolea? Mnataka mbolea? Mnataka? Wanaotaka mbolea waonyeshe mikono. Ambao hawataki mbolea waonyeshe mikono. Asante. Kama mkulima uko hapa, kuna changamoto unaipata kuhusiana na unavyolima mahindi, unavyolima mpunga, unavyolima ufuta, alizeti, mtama, watatuelekeza njia bora na namna nzuri ambayo unaweza ukalima mazao haya kutoka kwenye kupata gunia 3 za mpunga kwenye ekari moja mpaka kufikia ekari 30 kwenye eka hiyo moja. Kwa hiyo ni jukumu lenu nyie kuamua kuona hicho mnaweza mkakichukua au mkakiacha.
Cha kwanza nataka kuongelea kuhusu usajili. Ili upate mbolea ya ruzuku inabidi twende tukajisajili. Ili usajiliwe unapaswa kuwa na shamba. Cha pili, uwe na kitambulisho. Kwenye kitambulisho tunapendelea kitambulisho cha NIDA, lakini kama hauna kitambulisho cha NIDA basi cha mpiga kura kinaweza kikasaidia, au leseni au kitambulisho cha kazi. Na kama ni mwanafunzi ambaye amevuka miaka 18 anaweza akatumia kitambulisho cha chuoni. Mwisho kabisa, hatupendelei, lakini ikitokea kwamba huyu mtu hawezi kupata kitambulisho cha aina yoyote, basi mtendaji anaweza akamwandikia barua ya utambulisho, lakini ile barua tuhakikishe ina picha, ina kumbukumbu namba, inatambulisha wazazi wake wawili, yule anayetambulishwa. Wale waliojiandikisha mwaka jana wanatakiwa waende wakahuishe taarifa zao. Kama ulikosea namba ya simu ama ulikosea ukubwa wa shamba, kuna daftari tumeshalileta na Daiko ataelezea lilipo. Nenda pale kahuishe taarifa zako. Cha tatu ni usambazaji wa mbolea za ruzuku. Nimeambiwa kuna chama cha ushirika kinaitwa Mpapa AMCOS. Nimesikia ni kama kimelala. Niwaombe mkifufue. Tunaweza tukakitumia hiki chama kikawa kama wakala wa mbolea za ruzuku. Enda viongozi wa chama hiki waende kwenye hayo mafunzo ili watusaidie na usambazaji wa mbolea hapa kijijini kwetu.
Tumia mbolea bora, kwa maana utumie mbolea sahihi, kiwango sahihi, sehemu sahihi na muda sahihi. Tumefundishwa hapa kwamba katika mmea mmoja kiwango cha kuweka mbolea ni gramu ngapi? 5. Gramu 5 ni sawa na kifuniko cha soda. Lakini elimu zote zilizotolewa hapa, tunachokiomba ni kwamba tukazipokee na tuziishi pamoja na kuzitumia shambani kwetu. Kwa kuwa tuna maeneo makubwa, pengine tunajivunia hilo, tunalima maeneo makubwa, tunapoteza muda mwingi shambani. Kwa mwisho wa siku tunakuwa tumechoka kwa kutumia muda wetu mwingi shambani. Kumbe ungelima eneo dogo la eka moja ungepata gunia 30. Pamoja na kwamba ipo keki ya taifa ambayo ameitoa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wakulima hawa wapate mbolea kwa bei milivu ya chini, lakini bado tumeona hapa watu wanasema hatutumii mbolea. Kwa maana hiyo tunapata mazao ambayo hayana tija shambani. Tunatumia mbolea kwa sababu mbolea maana yake ni virutubisho au vinilishe vinavyoongezwa shambani kufidia mapungufu yanayotokea shambani kwetu. Na kwa nini yanatokea? Tumeelezwa hapa. Mbolea inapotea kwa njia kuu nne shambani. Kwa hiyo hatuna namna ya kuendelea kuwa na bonde au shamba linalokuwa na virutubisho miaka yote, kwa kuwa unapoondoa mazao shambani unaondoa virutubisho shambani.
Ile mizizi inavyotoka inatoka na virutubisho. Mvua ikinyesha, ile mifereji inapopita inaosha mashamba, tunabaki na udongo ambao una virutubisho. Sawa? Jua likipiga shambani, vile virutubisho kwa sababu tunaviongeza vipo. Kwa mfano nitrogen, phosphorus, virutubisho vyote hivyo vipo kwenye udongo. Lakini jua likipiga linakuwa linaviondoa, vinapotea. Hivyo tunatakiwa tutumie mbolea shambani kwa muda wote wanapolima.
Ule mmea huwa unanyonya au unafyonza virutubisho kutoka ardhini ambavyo vinasaidia shina, matawi na pia kuzalisha zile mbegu ambazo tunaita mazao. Sawa jamani? Lakini pia ukipita katika mashamba unakuta mashamba mengine yako, Kiingereza wanasema bare, yani yako wazi mno, hayana majani wala nini. Kutokana na joto pia virutubisho vinapungua. Kwa hiyo tunatumia mbolea ili kurejesha au kufidia vile virutubisho ambavyo vimepungua au vimepotea. Kwa hiyo mimi niko hapa kuhamasisha kwamba jamani, tumieni mbolea. Tumieni mbolea kwa sababu kuna maeneo mengine tumeona, mfano Mbarali, mtu anayelima mpunga ekari moja anapata gunia 40 au 30. Sasa ukilinganisha na unapata gunia 3, kwako inaonekana yani unafanya kazi kubwa mno, lakini kipato unachopata ni kidogo. Siku hizi wanasema kilimo ni biashara. Lima upate ziada ya kuuza, upate kipato uweke mfukoni.
Jonas Silwamba ni mkazi wa kijiji cha Kasanu. Kwa hali ya sasa ninavyoona, kwa mfano kama sisi vijana, yani kinachotuwekea mfumo wetu kwa huku bonde letu hili ni elimu, ndo ni changamoto. Yani tuseme kwamba wale shamba darasa tunaomba kwamba waanze kututembelea sisi kama sisi vijana, kututoa zile fikira za wazee wa zamani ambao walikuwa wanalima kienyeji, na leo mazao yaliyokuja saizi ni mazao ya kisasa. Kwa tunaomba.
Naitwa Justin Bahati Machomani, ni mkazi wa kijiji cha Kasanu, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Wananchi wa kijiji cha Kasanu kwa matumizi ya mbolea na faida zake. Ukiangalia wenzetu wa Usangu wanatumia mbolea kwa ekari moja wanapata gunia 30. Basi na sisi wananchi wa kijiji cha Kasanu naomba tubadilike, tuendelee na teknolojia iliyopo. Tujishauri sisi wenyewe kabla ya serikali kutushauri, tuweze kutumia mbolea ili tuweze kufanikiwa zaidi. Kwa kiwango tunachopata kwenye mashamba yetu bado ni kidogo, ni cha hali ya chini.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.